Karibu tena mtazamaji mpendwa, baada ya mapumziko mafupi tumerejea tena. Misa ya kumbukizi ya mwaka mmoja wa kifo cha hayati Askofu Alfred Maluma aliyekuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Njombe imefanyika kwenye kanisa la kiaskofu jimboni humo na kuongozwa na Padri Eusebius Kyando ambaye ni mkuu wa mawasiliano Jimbo Katoliki la Njombe.
Ni muhimu na vema kuwaombea wafu, kwani hata kama wamekufa katika neema na upendo kwa Mungu, inawezekana bado wanahitaji utakaso wa mwisho ili waweze kuingia katika furaha ya milele. Kanisa linasali na kuombea marehemu kusudi wapate msaada wa kiroho na hata waamini walio bado hai wapate matumaini ya uzima ujao mbinguni.
Nao baadhi ya waamini waliohudhuria misa hiyo wakapata nafasi ya kumwelezea hayati Askofu Maluma aliyefariki dunia Aprili 6 mwaka 2021.
Kuunganika pamoja na kuendelea kumwombea baba yetu Mhashamu Askofu Maluma. Tunapenda kuendelea kumshukuru Mungu kwa yale yote ametutendea, lakini pia tunamuomba ili aendelee kutukumbuka na kutupa mlinzi mwingine ili aingie katika nafasi hilo na kuendelea kutetea kanisa la Mwenyezi Mungu na kuwatumikia watu wake.
Baba Askofu Alfred Maluma atakumbukwa sana katika tasnia ya kuhakikisha jimbo la Njombe linaimarika Kikristo, kielimu na kiuchumi pia, kwa sababu mchango wake mkubwa ulikuwa katika masuala ya elimu, masuala ya kiuchumi, lakini sasa tangu anafariki sasa ni pengo kubwa sana kwa kanisa.
Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie Askofu Alfred Maluma, apumzike kwa amani. Amina.